Msikilizaji wetu anasema Kristo hapo studio.
Tumaini letu.
Anaitwa Magdalena kutoka Kimara, anasema samahani baba, kwani Kwaresma mwanamke hawezi kufunga akiwa kwenye siku zake? Maana tumebishana sana na marafiki zangu.
Kufunga nini? Matatizo hapa, Wakristo wanakosea sana wanaposema kufunga lazima tufunge chakula au tufunge maji au tufunge pombe au tufunge soda au tufunge kula nyama au tunafunga nini? Tunachotakiwa kufunga ndicho alichotuambia Nabii Yoeli katika waraka wake ama katika kitabu chake cha Yoeli, Nabii Yoeli anaposema katika ile sura ya pili, rarueni mioyo yenu na si mavazi yenu. Hii ndio maana ya kufunga hii, kurarua mioyo na si kurarua mavazi. Wengi tunafunga kwa nje, nateseka kwa nje, nateseka njaa, kiu, au kujitesa kutokunywa pombe, kujitesa kutokunywa sijui soda. Hapana, rarua mioyo yetu, imejaa uovu, imejaa tamaa mbaya, imejaa wivu, imejaa hasira. Hayo ndio ya kufunga hayo. Acha hasira wakati huo. Anayekutukana mbariki, usimletee hasira kwa hasira. Yule anayekupiga shavu la kushoto mwekula la kulia. Onyesha upole, onyesha upendo, onyesha patanisho. Sasa hii ni kazi ndugu yangu. Heri kufunga kuwa na njaa kuliko kumuonyesha mmoja upole. Heri kufunga kabisa. Heri kuwa na kiu kuliko kumuonyesha mmoja upole. Sasa hii natakiwa ndio hicho. Sasa kuonyesha upole, kuonyesha wema, kuonyesha msamaha, ndugu yangu, ni kazi kubwa sana. Na hicho natakiwa kufanya sasa hivi. Ukiweza kuonyesha upole, kuonyesha msamaha pale unapochukiwa, onyesha upole. Ndugu yangu, hii kazi kubwa sana, na hii ndio tunatakiwa kufanya sasa hivi, kuliko kuacha chakula, kuliko kuacha kunywa, kuliko kuacha nyama, kuliko kuacha nini. Nikwambia wewe kula kama kawaida, lakini onyesha moyo wako wa huruma, wa upole, wa upendo. Acha hasira, acha chuki, acha usengenyi, utaweza yote hayo. Ukifaulu hayo, ndugu yangu, umefunga vizuri sana, na yeye atakufurahia kufunga kwako, kuliko ufunge chakula, ufunge nyama, ufunge kunywa, ufunge sijui nini, lakini ubaki na hasira, ubaki na chuki. Hapa hujafanya kitu cha maana sana. Yesu atafurahia hiyo, atafurahia kama moyo wako uko radhi kabisa kuweza kumwambia moja na kubariki kwa kunipiga. Mungu akubariki, unamwambia hiyo kwa bali kupigwa si rahisi. Sasa hicho ndicho cha kufanya sasa hivi, ndicho alichofanya Yesu. Yesu kafanya mengi kwa Wayahudi, lakini asante yake aliyopewa Ni kusulubiwa msalabani. Lakini pale pale akamwambia Baba kwamba wananisulubu wasamehe. Bado aliwaombea wakosefu wake, wasamehe, hawajui watendalo. Hawajui kwa maana gani mimi nimeteswa hivi, hawajui maana gani mimi naishi hivi, nimeacha utukufu mbinguni nikaja kuishi katika hali ya taabu hii. Hawajui bado, wasamehe. Unaweza kuombea wanaokutesa, wanaokudhulumu, wanaokutesa, fanya hivyo. Hiyo kwako itakuwa kweli Kwaresma, na Kwaresma hii italeta utukufu, sio kwako tu, lakini kwa wengine wote, kama alivyoleta utukufu sio kwa Kristo mwenyewe tu, lakini kwetu sote, kutokana na mateso yake.
Naam, msikilizaji, tunahitimisha kipindi kwa siku hii ya leo. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Endelea kuyatuma maswali yako katika namba yetu ya ujumbe mfupi 0747618873, lakini pia endelea kuyatuma pia kwa njia ya email ya editamayemba@gmail.com. Baba, tunahitimisha kipindi kwa siku ya leo.
Asanteni sana kwa maswali yenu. Kama nilivyoona, kama nilivyosema pia ni kwamba hayo maswali yanalenga kwa ajili ya kuimarisha imani. Basi tumejaribu kuyajibu ili kwa lengo hilo la kuimarisha imani. Naomba uyapate majibu na ulinganishe na imani yako ikoje, na uone inaboreshwa vipi kutokana na majibu haya. Vinginevyo basi hata sisi hatujafanya kazi sawasawa kwa kutoboresha imani yako kutokana na majibu tunayoyatoa. Hivi natumaini kutokana na majibu haya imani yako itaboreshwa na utakuwa na imani zaidi katika maisha yako kwa faida ya wote. Tumsifu Yesu Kristo.
Naam, msikilizaji, tunahitimisha kipindi kwa siku hii ya leo. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Endelea kuyatuma maswali yako katika namba yetu ya ujumbe mfupi 0747618873, lakini pia endelea kuyatuma pia kwa njia ya email ya editamayemba@gmail.com. Baba, tunahitimisha kipindi kwa siku ya leo.
Asanteni sana kwa maswali yenu. Kama nilivyoona, kama nilivyosema pia ni kwamba hayo maswali yanalenga kwa ajili ya kuimarisha imani. Basi tumejaribu kuyajibu ili kwa lengo hilo la kuimarisha imani. Naomba uyapate majibu na ulinganishe na imani yako ikoje, na uone inaboreshwa vipi kutokana na majibu haya. Vinginevyo basi hata sisi hatujafanya kazi sawasawa kwa kutoboresha imani yako kutokana na majibu tunayoyatoa. Hivi natumaini kutokana na majibu haya imani yako itaboreshwa na utakuwa na imani zaidi katika maisha yako kwa faida ya wote. Tumsifu Yesu Kristo.